Wewe Swaiba, umefuata nini hapa usiku usiku?
Nimekuja kuishi kwako.
Nimwacha masiara wewe. Yaani unamaanisha umehamia hapa?
Namaanisha nimehamia hapa. Kwani unioni kama nimehamia hapa?
Yaani unataka ukae na mimi hapa? Mama yako ananitafuta, kakako ananitafuta, na kakako isitoshe anapajua hapa. Swaiba hapana, mimi siwezi nikaishi nawe hapa. Yaani labda ingekuwa sehemu nyingine ila sio hapa.
Kuna ubaya gani mimi nikija kuishi hapa? Nimekwambia hivi, nimekaa mimi nimetafakari, nimewaza. Nimeona huu ndo uamuzi sahihi mimi kuja kuishi na wewe. Kama utaamua kuniacha sawa, basi utaniacha hapa, nitakaa hapa nje.
Wewe Swaiba, mimi fikiria mara mbili mbili basi. Hapa kakako anapajua, eh? Na ukicheki hapa kuna adui yako Mungu, kuna kuacha, wewe unawezaje kuishi hapa?
Nitaishi hivyo hivyo. Nimeona huu ndo uamuzi sahihi kwangu. Nitaishi na wewe hapa.
Nani Swaiba. Fikiria basi, mbona vitu vingine unafanya unakurupuka? Utaweza kuishi hapa? Eh?
Nitaweza. Mimi sina kufanya maamuzi. Ukiona hivyo nimetafakari, nimeona kwamba hili ni sahihi na ambayo nalifanya.
Swaiba, mfikiria basi kaka yako. Eh? Wewe ulifanya maamuzi ya kuachana na mimi.
Nilifanya vile kwa hasira na tu kwa maisha yako.
Sasa hapa ndo umekuja sasa kunisogezea kifo mimi karibu.
Najua kakaangu nikiwa karibu na wewe hawezi akakufanya chochote kile, lakini ukiwa mbali na mimi na hata kama tumeachana, upo mbali na mimi, lazima atakufanya chochote kile. Nimeamua kufanya hivi kwa ajili ya maisha yako. Sawa, kama utaamua niache hapa nje, sawa, niache hapa nje. Najua kuacha hata akiniona hapa hawezi akaniacha hapa. Kuniona mimi nimekaa hapa nje na ng'atwa na mbu, lazima ataingiza ndani kwake na tena kwa laana.
Nini? Ongea upumbavu sasa. Kocha wamekuleta kocha.
Hata kama hajanileta hela, lakini hataweza kuruhusu. Sasa umenikataa.
Basi basi.
Sasa mbona unafanya hivyo?
Nenda ndani bwana.
Taishi wote.
Mtoto 2000. Kipi kigani kwa kisichokijua yani? Mtoto 2000. Ndani mtiti, nje mtiti, kila siku tunashinda polisi. Oh. Mtoto 2000.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna ubaya unaowafanyia.
Nola, unaweza kwenda kunisaidia kufagia pale sebuleni mimi nimalizie kukunja hizi nguo?
Unasemaje? Hebu rudia tena.
Nimesema hivi, unaweza kwenda kunisaidia kufagia pale sebuleni mimi nimalizie kukunja hizi nguo, au malizia kukunja nguo mimi niende nikafagia sebuleni?
Hivi kipindi unatoka huko kwenu unakuja hapa kuishi na dada yako, ulitegemea nini? Au ulitegemea hizi kazi za muda nitakufanyia na? Mimi sija hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Halafu nimekuja hapa kwa ajili ya huyo. Halafu kingine usichokijua, siku sio nyingi naenda kuwa.
Utaenda kuwa nani? Mo, nenda kafagie sebuleni, wewe atazipanga hizo nguo. Kubaliana hivyo lakini.
Kwa hiyo utaendelea kuogopa mpaka lini?
Makubaliano yalikuwa tu ni kukubali kila kitu ambacho kitakuwa kinaenda hapa. Ili mradi tu kufanya kama kuwapoteza poteza tu, ili mradi tuone kwamba tunaweza tukafikia sehemu gani.
Sasa sikia, mimi nataka waondoke ndio na mimi niendelee kukaa hapa. Bila hivyo nitaondoka mimi, nitawaacha hao waendelee kuwepo. Unao shida ambao unaogopa wewe, nikiwaambia kitu unakuja juu.
Si waogopi, tunaomba tuelewane. Ila anachojaribu ni kwamba Mhusika mlengwa wa hili swala hayupo, akifika ndo tutaanza kuanza hizo movement.
Kwani yeye si aanze kuondoka? Kwani lazima mpaka dada yake awepo?
Sasa hapo utakuwa unakosea. Hebu kuwa mvumilivu basi. Atapofika tutaanza hizo movement za kuanza kumtoa. Lakini tunaanzaje sasa hivi wakati bado tumemkusudia hayupo sasa. Sasa ndo sasa mimi na wewe, hata mimi pia navumilia. Hunijui tu, mimi si ndo niloamua hili swala.
Si uliniambia kwamba nikija hapa mimi nitakuwa ndio mwanamke wa humu ndani?
Unataka kufanya kila kitu kiwe wazi sasa. Imekuwa sio siri tena.
Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea.
Wewe Swaiba. Mimi si nimekwambia usitoke nje mpaka nitakaporudi mimi au?
Wewe ulitaka nikae ndani kama ndizi au?
Hebu wewe basi unasikiliza unapoambiwa. Nimekwambia usitoke nje nina maana yangu. Wewe unajua sekeseke hapa kinachokutoa nje nini?
Nimekuja kukusaidia kufanya usafi jamani.
Haya, acha nitafagia mwenyewe. Sikia. Usitoke nje mpaka nitakapokuambia mimi. Nenda ndani. Nenda ndani bwana.
Aende wapi? Aende wapi? Kwa hiyo mwanaume unaona shukrani, wewe na kuhifadhi ndani. Bado tena uchanguzi wako tena umemeta baba tena ni wahifadhi wote, si ndio? Unaishi bure, unakula bure, ufanye usafi, ufanye chochote, unajaza tu choo pale. Nenda ndani. Mmekosa guest lodge zote hamjaziona mpaka mmeamua kuja kufanya uchafu hapa ndani, si ndio? Usinijibu. Usitake akawa makubwa saizi. Na wewe haya. Kwa wewe kwani nimekuacha familia yako? Umeshindwa kila kitu. Nimemchukua kijana nije hapa nikae naye jamani. Mbona nifanyie hivyo unanifuata fuata yani? Wewe naona bado hujanijua vizuri, si ndio?
Shida nini? Shida nini? Watu watumi kwa raha kila muda. Shida nini? Shida nini? Aya, unafanya nini? Baba, shida nini? Baba, shida nini?
Nadhani itakuwa watoto wa kike tutamshana kauli.
Watoto wa kike vipi? Haya, na wewe hii familia, huyu mwanaume huyu mwanamke wameoana, yani inamaanisha wameungana. Kwa nini wewe unakuja kuingilia mahusiano yao hao? Shida nini? Tabia yako sipendi. Mara kwanza nakuja hapa nimekukuta na yule jamaa yule mwenye kimsuli. Umeona? Nimekukuta nimekustahi. Ina maana nyuma hapo kabla mimi sipo, wewe ulikuwa unafanya mambo ya kipumbavu. Nimevumilia, nikasema yaache. Sawa? Mimi sipendi mambo ya kipumbavu. Sio ndani kwangu, toka nje sipendi. Yaani ule uzio wote unaozunguka mimi sipendi. Umeshaona? Sipendi mambo ya kipumbavu, sawa? Yaani kama dada yako alikuwa anakuletea ovyo ovyo, niko sitaki vitu vya kipumbavu, sitaki. Akwenda ndani. Wewe ndani. Nini? Baba samahani. Kumbe umeoa ndugu yangu.
Ya huyo ni mke wangu.
Sasa mimi mkataba wangu unasema kwa wanaopanga huu wote wewe wana mahusiano. Ila baadaye tukutane juu ya swala letu. Bado hatujamalizana, tunakumbuka.
Sawa. Umeona sasa? Nenda ndani.
Tunakaa tunazungumza maswala. Haya, na wewe nini tena shida?
Njoo hapa.
Mimi.
Njoo hapa.
Nashindwa
Hivi wewe Kimwaga, kinachokufanya unapigizana kelele na wapangaji wako nini? Eh? Naongea na wewe. Alafu mimi kipindi naongea na wewe naomba unijibu, sipendi dharau. Unanisikia wewe?
Wewe hapo sasa ulikuwa unatakaje?
Mimi ninachokitaka, nataka wapangaji wako waondoke. Yaani wote niliowakuta humu ndani wote waondoke. Mimi na yeye tumepanga anakuja kuanza maisha mapya. Sasa kinachokufanya hawa watu niliowakuta hapa wang'ang'anie kukaa hapa kitu gani?
Yaani shida wewe, kwa nini unashindwa kunielewa mimi na mazumuni gani? Hivi wewe kwa nini unashindwa kuelewa sisi tumepanga nini? Kwa nini unashindwa?
Yaani unataka mimi nikuelewe nini sasa?
Elewa kwamba inabidi kwamba mimi nitoe talaka kwa mwanamke ambaye nilimwona mara kwanza ndio nikuoe wewe au ndio wewe ukae hapa.
Sio lazima mpaka tumkute. Unaweza hata ukamrushia talaka yake huko kwa alipo ikamfikia.
Kwa hiyo umesikia ile pesa kwamba naweza kumtumia akaenda kwa wakala akatoa.
Unamtumia mtu talaka yake inaenda huko huko. Kwani lazima mpaka aje hapa?
Wewe Kuna ndoa, wewe mwenyewe utaolewa.
Aha, kwa maana hiyo kwa hiyo nataka kujua kitu kimoja. Unanipenda au unipendi? Kama unipendi niondoke, maana naona kama vile unang'ang'ania sana watu zako.
Hebu nikwambie, hebu nisikilize.
Mimi sitaki kukusikiliza.
Hivi wewe unachukuliaje swala la talaka? Unalichukuliaje swala la kumtalaka mtu? Ukitaka umtalake mtu vizuri, lazima huyo mtalakiwa awepo hapa hapa. Anamtalaka nani?
Hivi utaongea nini mimi nikakuelewa?
Tuongee nini?
Utaongea nini mimi nikakuelewa na kuuliza?
Subra, subra ni subra.
Mimi siwezi kusubiri. Mimi siwezi kusubiri. Yaani afanya maamuzi. Waondoke au niondoke mimi?
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Naondoka uliponichukua.
Wewe nivumilie.
Yaani kabisa unaongea eti nivumilie. Wewe mimi ninachokiona wewe haunipendi. Mimi naondoka zangu. Mimi naondoka, siwezi kusubiri muda wote huo.
Unanuna unajilemaza hivyo. Unajilemaza.
Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu, nateseka.
Swaiba, umekuja mama?
Nimekuja.
Umekuja kwa ajili yangu? Yaani na
Anasema nini?
Muulize.
Swaiba, nini? Swaiba, mbona nashindwa kuelewa? Kwa nini uko na huyu jamaa? Na kwa nini unaanika nguo zake? Kwa hiyo Swaiba, umeona haitoshi, sasa umeamua kuja kuishi na huyu mshamba hivyo. Mimi Swaiba, unashindwa hata kufikiria hata kidogo. Unashindwa kufikiria mimi naye tumetoka wapi? Hey, kosa gani hilo ambalo ulilokufanya mpaka unaniadhibu kiasi hichi? Leo unakuja kutoka na huyu mpumbavu, unajua kabisa mimi na huyu hazihivi chochote.
Wacha nisikie.
Wasikia, nyamaza mwanangu, mimi naongea na mpenzi wangu.
We, nani mpenzi wako?
Swaiba, unanikana leo, unanikana, unaninyanyasa.
Na nikuacha, sikia. Unaongea naye sasa hivi ni mpenzi wangu mimi. Sawa? Kwa hiyo ulipofanya hiyo uzembe, mimi sijafanya uzembe. Wewe uliona ni sawa? Kwenda kutoka na mpenzi wangu mimi, tumebadilishana. Mimi sasa nakuomba, naomba utulie hivyo hivyo, sawa?
Wasikia, huyo mpenzi wako huyo ndo amefanya mimi mpaka sasa hivi
Sikia, naomba ukae na ufikirie wapi.
Vipi? Mbona kelele nyingi? Watu tukae kwa amani, kelele tu, kelele tu, shida nini? Alafu tangu nimefika hapa sielewi mwenye nyumba yupi, mfanyakazi yupi, wapangaji wapi, sielewi shida nini jamani?
Kwani wewe nani?
Yaani kama mnataka kujua mimi ni nani, ngoja niwaambie. Mimi ndo mama mwenye nyumba hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaondoka muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo naomba mjiheshimu.
Unasikia? Yaani kama una matatizo ya akili, tunajua ndio wagonjwa ni wengi sasa hivi. Kwa kama una matatizo hivi, hebu jaribu kurelax, sawa? Vitu vingine havihitaji hasira sana. Umekuta watu wana ugomvi wao, hayakuhusu basi yaache. Alafu unasema wewe mwenye nyumba. Wewe unaongea kama ndio unapigia sisi mwenye nyumba hatumjui.
Alafu ipo hivi. Hatukujui, utujue. Ugomvi uliokuta hapa sidhani kama tukikuhamishia utauweza, sawa? Naomba uondoke, sawa?
Hebu sikilizeni. Hii nyumba inalipwa kodi, sawa eh? Alafu mkiangalia nyinyi wote wapangaji humu ndani. Hatutaki kelele yoyote wenye nyumba zetu. Hatutaki kelele watu wenye nyumba zetu. Kwa hiyo mkiwa mnaongea hata mnaongea nyumbani huko, hatutaki kelele, mnaongea mnafaida watu. Shida nini?
Wewe mama mwenye nyumba wapi? Wewe nani? Mama mwenye nyumba? Kama mama mwenye nyumba maybe sio hapa, umekosea nyumba. Nenda mwenye nyumba yako.
Aha, kwa hiyo unikumbuki, si ndio? Siku ile kipindi nakuja hapa na mabegi yangu pale yameingizwa nani, ina maana hujaniona au? Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza kuondoka humu ndani kwa sababu unaonekana una mdomo mdomo sana wewe.
Aha, nimekumbuka. Aka nikaleka sekretari alichokuja nacho Faza Kimwaga.
Kumbe sekretari huyu. Wewe kitu kilichokuchanganya, ngoja nikuelekeze, sikia. Hapa sio ofisini, hakuna mafaili ya kupitia wala hakuna appointment yoyote na bosi wako. Kwa naomba uende madam.
Hapo kingine usichukulie wale wafanyakazi wako wa kule leta na sisi sawa. Ni maya ya watu wengine.
Hebu uende.
Nenda basi.
Tuachie fujo yetu. Nani kuacha? Endelea.
Swaiba, wewe unajua kabisa mimi.
Kuacha sikia. Naomba tusiingiane katika mahusiano yetu, sawa?
Oh, haya ni mahusiano.
Hebu acheni bwana we. Ah, kelele za nini sasa? Halafu nyie mnataka kunijua mimi ni nani? Subiri. Kimwaga! Kimwaga!
Shida ni?
Unaona hawa? Mimi nimefika hapa naambia waache kelele, hawataki kunielewa. Na mimi ndo mama mwenye nyumba hapa.
Ehe. Mbona kwenda bila breki mama, punguza kidogo. Nini shida jamani? Nini shida?
Okay. Kwanza Kimwaga. Shida iko hivi. Aka hapa akaka ametukuta sisi tuko kikao chetu.
Unaona, unaona?
Tuko tuna matatizo yetu.
Alafu usimuite haka, usimuite haka. Huyu anaitwa nani huyu?
Kasekretari. Okay.
Sio sekretari.
Toka sekretari.
Anaitwa Nola. Nola, ita Nola.
Nola. Nola, sawa. Nola ametukuta sisi tuna ugomvi wetu. Tumevurugana, unajua mudi watu wanaamka na mudi tofauti.
Haya, hapo shida nini kwani? Shida nini?
Okay. Iko hivi. Huyu hapa, huyu ni mpenzi wangu.
Sio mpenzi wako bwana, mpenzi wangu mimi. Fadha mwenyewe si unajua kama huyu ni mpenzi wangu, mpenzi wako huyu.
Tulia. Mimi sina basi sikasema niongee. Si nimuonyeshe ugomvi.
Sikia, Fadha huyu anajua
Wewe mkiwa unaongea mimi mtunze heshima kidogo.
Sawa kwanza. Kwanza. Lakini mimi hii sio haki. Mimi nanyanyasika.
Nyamaza mwanangu. Sikia. Wewe, huyu mtu wako.
Mwambie Swaiba, mwambie mimi nani, mwambie mimi nani mama.
Nani mpenzi wako hapa? Onesha.
Kwani baba mwenye nyumba ulinikuta mimi na nani? Si ulinikuta ndo mume wangu.
Ah, Swaiba, ina maana umeamua kunikataa mbele za watu. Yaani umeamua kunikataa mbele za watu.
nani? Ona kitu usicho.
Alafu baby wamenitukana.
Hey, mmemtukana?
Sasa mtukana.
Wewe naambieni ukweli, wanangu, naambieni ukweli. Mkitaka muame mchana mchana, basi mtukaneni yule.
Alafu hichi kisekretari.
Ah, sio mke wangu na wewe. Wasikia sheria hiyo hapo. Mkimtukana huyu mnahama. Alafu wewe kwani shida nini? Shida nini? Shida nini?
Umeona faza?
Hey.
Yaani kwenye swala kama hili mimi sitendei hiyo haki kabisa. Yaani unajua kabisa huyu mimi ni mtu wangu, ni mtu wangu.
Acha mkono, acha mkono.
Sawa.
Heshimiane bana.
Haya. Umeona, lakini najaribu tu kukuweka sawa kwamba ujue mimi nanyanyasika kijinsia, huu ni unyanyasaji wa kijinsia.
Sasa mbona anakukataa? Wewe, sikia. Wewe unasema huyu mchumba wako, mbona hasemi kama wewe ni mume wake sasa?
Yaani Fadha, ngoja kitu ambacho hujui tu hapa. Huyu jamaa na Mungu. Tangia nianzishe mimi mahusiano na huyo mke wangu. Yaani hawajawahi kufurahia kabisa. Yaani wananipa wakati mgumu kiasi kwamba mimi natamani hata nihame hapa.
Sikia, sikia. Kwa mara kwanza si nilikukuta ndani na nikajua moja kwa moja utakuwa unatoka na mume.
Sasa Kimwaga, pale tu kuna kitu kielewa. Yule pale mimi sio mtu wangu, ila mtu wangu.
Kitu gani? Kitu gani? Mimi ni mtu mzima na akili wewe. Mimi ni mtu mzima na akili wewe. Aya, kula kona hapa. Unataka kuchafua chafua tu kila mtu anataka kula.
Alafu mume wangu, huyu ndio wa kwanza kuondoka huyu.
Sio mume wangu. Dunia njia nzuri ya kuongea. Mbona unaongea broken mama?
Hebu basi kwa.
Wewe, kula kona.
Hivyo.
Eh.
Sasa mimi ni mtoto wangu ni unyanyasaji.
Oya, kula kona bana.
Wewe si uende.
Nenda chumbani kwako mwanangu, nishasema mimi.
Sawa.
Oya. Kula kona na nyinyi hapa.